Matawi yetu, tushuke kwenye kata zetu, tuje kuleta habari ifuatayo. CCM oye! Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, leo asili ya mkutano huu au chanzo cha mkutano huu ni maagizo, maelekezo na ushauri huo tuliopokea siku hiyo ya tarehe 20 wakati tukimaliza ule mkutano mkuu wa CCM Taifa. Wazee wangu, ndugu zangu, katika mkutano mkuu wa CCM Taifa ulitamka kwa kauli moja na ulimpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa ndiye atakayekuwa mgombea pekee kupitia Chama cha Mapinduzi kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Kwa hiyo alikuwa maazimio na maamuzi ya mkutano ule kwa wajumbe wote zaidi ya 1924 waliamua hivyo na wakapiga kura hiyo ya ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumpongeze kwa makofi mengi Dr. Samia tafadhali. Lakini mkutano huu ndio ambao ulimthibitisha Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa ndiye atakayekuwa mgombea pekee kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa ndio mgombea pekee wa urais kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Makofi mengi kwa Dr. Mwinyi tafadhali. Lakini mkutano huu ndio ulimthibitisha Daktari Emmanuel Nchimbi kuwa yeye ndo ambaye atakuwa mgombea mwenza akishirikiana na Dr. Samia katika mbio za urais kupitia Chama cha Mapinduzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi kwa Dr. Nchimbi. Sasa habari hizi wakati zinatokea tarehe 18, 19 na 20 Kiegeani pale, mwakilishi wenu nilikuwa mimi. Karibu wengi tulikuwa hatupo, sio? Nilikuweko mimi, alikuweko mwenyekiti huyu wa CCM, alikuweko mwenezi, alikuweko katibu wa chama, walikuweko na wajumbe wengine, bi nani yule? Bi Sauda Matari alikuwa ni miongoni mwa wajumbe kwenye mkutano huu. Kwa hiyo maagizo tuliyopewa, maelekezo tuliyopewa, sasa tushuke katika matawi yetu, katika kata zetu, katika vijiji vyetu, tuje kuwaletea habari hii viongozi wenzetu. Yawezekana mlisikia kwenye vyombo vya habari, sio? Yawezekana mlisikia kwenye mitandao ya kijamii, yawezekana mliona kwenye magazeti. Lakini kuona kwenye gazeti, kusikia kwenye chombo cha habari ni tofauti na utaratibu wa chama unavyofanya kazi. Imeshazungumzwa hapa, chama kinafanya kazi kwa utaratibu wa nini? Wa mikutano, kwa utaratibu wa vikao, na mambo yetu yote yanajadiliwa kwenye nini? Kwenye chama, ndani ya vikao. Kwa hiyo leo nyinyi wote hapa ni viongozi. Hii ndiyo taarifa ambayo tulipewa. Jukumu letu kama viongozi, jukumu letu kama wanachama ni kuhakikisha kuwa tunakuwa mameneja kampeni wa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Makofi mengi tafadhali. Kwa tukitoka hapa leo Shime, twende tukawape taarifa hizi ndugu zetu, familia zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, kwamba itakapofika mwezi wa 10, tarehe itakapopangwa, wote tuweze kujitokeza kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Ile tunaposema Dr. Samia mitano tena, haitaweza kutimia hiyo mitano tena kama hatutajitokeza kwenda kufanya nini? Kupiga kura. Kwa hiyo ni muhimu kuhimizana, ni muhimu kupeana taarifa, lakini ni muhimu siku hiyo sote kujitokeza kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kupiga kura na kumpigia Dr. Samia kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa ndugu zanguni, hili ndio lilikuwa kubwa ambalo mimi niliwiwa kutokana na maagizo na maelekezo yale kwamba ni lazima tulifikishe kwenu. Na sisi hapa tukitoka hapa, kila mmoja wetu atakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kufanya nini? Kinakwenda kushinda kwa tiketi ya urais kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu dhamira ya kwanza kabisa ya chama chochote cha siasa ni kushika nini? Kushika dola.
Tulifanya uchaguzi mwaka jana wa vijiji na nini na vitongoji, zaidi ya 90% kimeshinda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lengo la Chama cha Mapinduzi kushika dola inaendelea kufanya nini? Kuimarika siku hadi siku. Kwa hiyo tulimaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka jana. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tujitokeze tena mwaka huu kwenda kuhakikisha kwamba tunashika dola upande wa kata, tunashika dola upande wa ubunge, lakini tunashika dola upande wa nini? Wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo hiyo ni kazi yetu sisi wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Kwa hiyo ndugu zanguni, hiyo ilikuwa ajenda ya kwanza. Na mimi nitaongea kwa ufupi tu hapa kwa sababu kikao hiki mwishoni na nyinyi mtapata fursa na nafasi ya kuongea kama viongozi. CCM oyee. Ndugu zangu, jambo la pili ambalo linatokana na kikao hiko hiko, kabla mkutano mkuu haujaridhia kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ndo mgombea pekee, Dr. Hussein Mwinyi kwa mgombea pekee. Kwanza tulisomewa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Kwa upande wa Tanzania bara alisimama Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa akaelezea utekelezaji au alitoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania bara. Na kwa upande wa Tanzania Zanzibar alisimama makamu wa pili wa rais wa Zanzibar akaelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi upande wa nini? Wa Tanzania Zanzibar. Kutokana na utekelezaji ule ulivyotekelezwa kwa zaidi ya 100%, wajumbe wale wa mkutano mkuu wakasema hakuna sababu ya kusubiri. Viongozi hawa wana kila sifa ya kuhakikisha kwamba tunawapa miaka 5 mingine tena bila mashaka yoyote. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, kwa vile siku ile palisoma utekelezaji wa ilani pale, na ndio ambao ulipelekea mkutano ule bila kipasipasi chochote uweze kuwaidhinisha viongozi wetu hawa wawili. Na mimi leo nimejitokeza mbele yenu kuwaletea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Kiegeani peke yake. Jambo hili nililifanya mwaka jana mwezi wa pili tarehe 25 tulikutana pale Lizu na nilitoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kipindi cha miaka 4 iliyopita. Ile ilikuwa ya wilaya nzima. Kwa hiyo nimeivunja vunja tu ile na nimeongeza ongeza baadhi ya vitu. Nikasema sasa kuna wajibu, badala ya kuwasumbua wajumbe kwenda katika wilaya, ni muhimu tukakutana katika kila kata kwa nafasi yao, kwa siku yao, ili tuweze kuzungumza na wao wenyewe wayaone yale ambayo yamefanyika ndani ya kipindi cha miaka 4 na nusu hii iliyopita. CCM oyee. Kwa hiyo ndugu zangu, nitapita kwa haraka haraka. Bahati nzuri Mheshimiwa diwani hapa amenifilisi. Maana ameshaanza kusema ambulance, kituo cha afya, madarasa, sijui nini. Kwa hiyo na mimi nitapita tu kwa haraka haraka kwa sababu yote haya mnayajua, mnayaona kwa macho ya nyama. CCM oyee. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, naomba sasa nisome taarifa fupi juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 4 na kitu iliyopita tokea 2020 mpaka 2025 mwezi huu wa pili. Mengine niliona madogo madogo kidogo sikuyaweka humu. Kwa hiyo nimeweka yale muhimu makubwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo usishangae ukaona vitu vingine havimo humu ndani ukasema ah, sasa mbona hiki hakipo? Vinginevyo hizi karatasi zingekuwa 10. Tungechukua muda mrefu hapa kuelezea, wakati hii tunatoa muktasari tu wa yale yaliyofanyika. Ndugu zangu, upande wa elimu msingi ameshaelezea vizuri mzee Mondo, lakini tulichofanya ni ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Kiegeani. Makofi mengi. Ujenzi wa madarasa na matundu 6 ya vyoo katika shule ya msingi Kibaoni. Makofi mengi. Ujenzi wa matundu 6 ya vyoo katika shule ya msingi Utende. Ujenzi na ukarabati wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ya walimu katika shule ya msingi Marimbani.
Ujenzi wa chumba kimoja cha darasa katika shule ya msingi Utende. Ujenzi wa madarasa matatu shule ya msingi Malimbani, haya mapya kabisa. Ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na vyoo matundu 7 katika shule ya msingi Kiegeani. Ujenzi wa vyumba vitatu, ujenzi wa madarasa mawili na ofisi katika shule ya msingi Malimbani. Kwa pale Malimbani kuna madarasa tulijenga mapya, lakini vile vile kuna madarasa tulifanya nini? Tulikarabati. Lakini ukarabati wa shule ya msingi Utende nadhani ndio unaoendelea. CCM oye. Kwa upande wa shule ya sekondari au kwa upande wa elimu ya sekondari, nimesema natoa tu muktasari kidogo ili wale wengine ambao hawako maeneo hayo angalau wanapata picha ya kitu gani kilichoendelea kwenye baadhi ya maeneo. Sekondari tuna sekondari moja katika kata yetu ya Kiegeani ambayo ni ile ya pale Kitomondo. Hapa naomba nielezee kidogo vizuri. Ndugu zanguni, wakati sisi tunaingia madarakani 2020 na Mzee Mondo, wilaya yetu hii ina kata 8. Lakini wakati sisi tunaingia madarakani hapa ni kata 6 tu ndo zilikuwa na shule za sekondari. Naeleweka vizuri eh? Kata 6 tu, kata 2 zilikuwa hazina shule, ambayo ni kata ya Jibondo na kata ya wapi? Na kata ya Ndagoni. Naomba niwape taarifa, ndani ya miaka 4 hii na kitu, kata zile 2 ambazo tulizungumza au tulizikuta ambazo zilikuwa hazina shule, ile kata ya Jibondo sasa hivi tunaomba tutoe taarifa kwenye mkutano huu kwamba kata ya Jibondo sasa ina shule yake kamili. Makofi mengi tafadhali. Kata yetu ya Ndagoni ambayo nayo ilikuwa haina shule ina shule yake kamili. Lakini tulikwenda mbali zaidi. Tulikwenda mbali zaidi baada ya kata hizo zote kuwa sasa na shule, lakini bado changamoto ilikuwepo kama ilivyo sasa hapa Kiegeani, sio? Maana tunasema shule ile ya Kitomondo sasa ni shule ya kitaifa. Wanakuja wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali katika nchi yetu, wanakuja kusoma pale, lakini bado iko mbali. Ukiangalia jiografia ya kata hii ya Kiegeani, bado mtoto kutembea kutoka Utende mpaka Kitomondo ni mbali. Mtoto kutoka Zamang'ombe kutembea mpaka pale Kitomondo ni mbali. Mtoto kutembea kutoka Malimbani mpaka Kitomondo ni nini? Ni mbali, ndio ukweli. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kimsingi changamoto bado zipo, pamoja kwamba kila kata sasa hivi na nini? Ina shule. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tumeanza kutatua hizo changamoto. Baada ya hizi kata 8 kukamilika, tukasema sasa tuanze kutatua changamoto za umbali wa wanafunzi wetu kutembea. Naeleweka vizuri eh? Tukaanzaje? Tukasema watoto kutoka Msufini, watoto kutoka Kichangachui, watoto kutoka Bondeni Pwani, wote wale kutoka Kilimahewa wanatembea kwenda wapi? Jitimai. Lakini tulipata mrundikano wa ajabu pale Jitimai kwa darasa la form 1 mwaka 2022 kuwa na wanafunzi zaidi ya 400. Darasa hili moja la kidato cha kwanza. Hivi wanafunzi 400 kwa darasa moja wanasomaje? Haiwezekani. Kwa sababu angalau minimum darasa moja linatakiwa liwe na wanafunzi wasiozidi 50. Lakini standard ni 45 kwa 40. Sasa tuna wanafunzi zaidi ya 400 katika kidato cha kwanza. Lakini wanatokana na nini? Wanatokana kwamba ile kata ya Kilindoni ina shule ya msingi ngapi? Ina Kilimahewa, si ndio? Ina Kilindoni, ina Msufini, ina Kigamboni, sawa? Ina Dongo, ina Teleni. Kwa hiyo ina shule 6 za msingi, ina shule moja ya sekondari. Kwa hiyo watoto hawa ambao wanamaliza darasa la 7 katika hizi shule 6, ukiwapeleka kwenye shule moja ya sekondari ni lazima tutengeneze mrundikano tu. Hakuna namna. Kwa hiyo tukasema Na Bojuu. Bwana ananiongezea kule na shule msingi Bojuu ya 7. Sisi moja. Kwa hiyo kulikuwa na crisis, kulikuwa na shida kubwa. Tukasema tuanze na nini? Tuanze na Kilindoni. Kwa hiyo tumejenga shule hiyo ya sekondari mpya ambayo inajulikana kama Rapta katika kata ya nini? Ya Kilindoni. Inakuwa shule ya ngapi ya sekondari? Ya tatu. Ya kwanza ni Jibondo, ya pili ni sawa Ndagoni, na ya tatu inakuwa ni hiyo ya Rapta, sio? Tumepunguza au tumeondoa ile changamoto kabisa ya mrundikano wa wanafunzi kule Jitimai, lakini tumetoa changamoto ya watoto wetu kutembea umbali mrefu kutoka maeneo ya huku mjini kwenda shule ile ya Jitimai. Pale mambo yakaonekana kama yameshaanza kubalance. Tukatoka tukaenda kata ya wapi? Tukaenda kata ya Kirongwe. Kidogo kutoka Tongani wanatembea mpaka wapi? Mpaka Sharaza. Kwa karibu walikuwa wanatembea kidogo kidogo kwa siku, wanatembea kilomita karibu 14 kuja na kurudi nyumbani. Tukasema lile ni jambo kubwa, ni jambo zito kwa vijana wetu, haswa haswa wakati wa masika, lakini wakati wa kiangazi kama hivi kutembea umbali mrefu, mtoto anafika shule hana hamu tena ya kusoma. Kwa hiyo naomba niwape taarifa leo hii, tayari tumeshaanza ujenzi wa shule mpya ya sekondari ambayo inajengwa katikati ya jimbo na Banja. Shughuli pale inaendelea na mambo yanaendelea vizuri. Inakuwa shule ya ngapi hiyo? Inakuwa shule ya ngapi hiyo? Ya 4. Sisi moja. Sio naeleweka vizuri? Lakini juzi juzi hapa kuna sehemu nilipita pita huko napokuwa kwenye vikao vikao hivi, nikakuta kuna hela sehemu inaning'inia hivi au inaelea elea hivi. Nikasema hela hii nadhani kwa watu wa Mafia inawafaa. Nikaikwapua ile. Nikaikwapua, na kwa wale ambao mnapata kutembea tembea kidogo, mkitembea pale Dongo, hii barabara inayotoka hapa palipokuwa kwa Binti Mwalimu hapa msikitini hapa, ambayo inakuja mpaka Malimbani, mkiingia ndani ndani wanaita wenyewe kwa Mlape, sijui Mliakidu, tunaelewana eh? Kuna shughuli inaendelea kule. Kuna shule tunajenga pale ya bilioni 1.6. Makofi mengi. Sasa shule ile ni shule ya kitaifa. Ni shule ya nini? Ya kitaifa. Shule ile itakuwa ni shule ya bweni. Watoto wetu hawatopata shida ya kuja na kurudi. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo yanajengwa pale mabweni ya kuchukua wanafunzi zaidi ya 600. Yanajengwa pale madarasa, zinajengwa pale karakana. Ile ni shule ya elimu ya amali. Kwa hiyo huu uvuvi huu tunaozungumza sasa hivi, ambao kila mtu anavua anavyotaka yeye, anafundishwa na babu yake, bwana mshipi unavuliwa hivi, madema anavuliwa hivi, tutakwenda kusoma pale. Tunaelewana vizuri eh? Hii habari ya watalii, kila mtu anaongea Kiingereza anachojua yeye, hospitality tutakwenda kujifunza pale. Hii habari ya kutandika vitanda kwenye mahoteli yetu huku, unaona wanatoka watu wa Arusha kuja kutandika vitanda huku, mwisho wake ni katika kipindi hiki cha Kipanga. Watoto wetu watakwenda kusoma kutandika vitanda, masuala ya laundry, masuala ya kitchen sijui na nini, watakwenda kusoma pale. Tunaelewana vizuri eh? Shule ya bilioni 1.6, kazi imeanza na inaendelea pale. Inakuwa shule ya ngapi hiyo? Shule ya ngapi? Ya 5. Lakini isitoshe, tulikwenda Kanga kule. Kutoka Kanga kwenda Bweni ni kama kilomita 7 hivi. Watoto wetu wale wa kijiji cha Kanga pale wote wanakwenda kusoma Bweni, tena kule kule mwisho kabisa ilikojengwa shule ya nini? Ya Bweni. Wamelalamika sana wenzetu wa Kanga, na ni kweli wale watoto wanatembea umbali mrefu. Maki afadhali hata nyinyi kidogo mna nafuu. Umenielewa? Mfano watu wa Utende na nini? Vidaladala unaweza ukatengeneza vikatembea juu ya lami, sio? Haya, mtoto wa Ngokwe Kanga pale kwenda Bweni inakuwaje? Ni shughuli, sio? Kwa ndugu zangu, tayari hivi ninavyozungumza mzigo wa kujenga shule mpya ya kata ya Kanga umeshafika Kanga.
Inakuwa shule ya ngapi hiyo? Ya sita. Sisi tulizikuta ngapi? 20 20. Tulizikuta ngapi? Tulizikuta shule sita. Leo hii tunazungumza ndani ya miaka mitano. Ndani ya miaka mingapi? Mitano zimejengwa shule nyingine ngapi? Sita. Tunaelewana vizuri eh? Sote hapa sisi tunajua hesabu. Tunajua hatujui? Hesabu za kujumlisha na kutoa tunajua, sio? Nchi yetu imepata uhuru mwaka gani? Mwaka gani? 61. 61 mpaka mwaka 2020 ilikuwa ni miaka mingapi? Chukua tu 61, 70 si miaka 10, 80 si 20, sawa? 90 si 30, 2000 si 40, 2010, 2020. Tunaelewana vizuri eh? Kutoka mwaka 60 mpaka mwaka 2000 ni miaka mingapi? Miaka 60. Kipindi cha miaka 60 tuna shule ngapi? Sita. Tunaelewana vizuri eh? Ukichukua hesabu za haraka haraka, chukua ile 60 gawanya kwa 6, unapata ngapi? 10. Kila baada ya miaka 10 tulikuwa tunajenga shule hii. Kila baada ya miaka 10 tulikuwa tunajenga shule hii. Dr. Samia wa awamu ya sita ndani ya miaka mitano amejenga shule ngapi? Kipanga ndani ya miaka mitano amejenga shule ngapi? Average kwamba kila mwaka tulikuwa tunajenga shule moja na robo. Shule moja na robo, kwa sababu zile robo robo sawa, zikiwa tano zinakuwa moja na robo nyingine. Kwa zimetimia ngapi? Sita. Yaani tumetoka miaka 10 shule moja kwenda mwaka mmoja shule moja na robo. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Makofi mengi kwangu. Ndugu zanguni, hata kama hutaki, lakini huwezi kumsifia anayekimbia bila kumsifia nini? Anayemkimbiza. Tunaelewa vizuri eh? Tumsifie sana Dr. Samia, kila tulichompelekea alifanya nini? Ametekeleza. Lakini aliyekuwa anampelekea nani? Nipigeni makofi. CCM oye! Sasa tukisema haya wengine wanakasirika. Tunaelewa vizuri eh? Yaani nikishasema haya wengine wanakasirika. Tunaelewana vizuri eh? Sasa haya si yamefanyika? Si yanaonekanika? Sasa wewe unachobisha kitu gani? Au unakasirika kwa sababu zipi za msingi? Roho mbaya. Au sivyo? Eti mtu na kuna mtu anajipanga sasa hivi nyalu nyalu na yeye anataka kuja kugombea ubunge. Kazi hii wewe unaiweza? Wengine si walikuwepo hapa. Tunaelewana vizuri eh? Si walikuwepo? Zilijengwa shule ngapi? Ana tuzungumze hapa. Tunaelewana vizuri eh? Walikuwepo. Sawa eh? Nusu darasa tukuliona. Mabati mawili hatukuyaona. Shule moja kukarabatiwa. Eti na sasa hivi na mimi jamani asubutu. We CCM oye.
Kipanga oye!
Ndugu zanguni,
Kipanga mitano tena.
kwa hiyo kwa kidogo tu ninyofoe kwa upande wa shule yetu ya sekondari hapa, lakini niwaahidi ndugu zanguni, niwaahidi, tulishazungumza kwa kirefu sana na mzee Bono, na nilimwambia na yeye mwenyewe yupo hapa leo. Nikamwambia changamoto za maeneo mengine tofauti na hapa wapi Kiegeani, lakini niwaondoe hofu ndugu zangu. Mimi niwaombe nyie sasa hivi tafuteni eneo. Anzeni mchakato wa kufanya nini? Wa kutafuta eneo baina ya vijiji hivi viwili, Kiegeani na wapi? Na Malimbani. Tunaelewana vizuri eh? Nyie wenyewe muamue shule ikawa nini ikajengwe wapi. Mimi mtoto wenu, mtumishi wenu, kiongozi wenu, nitapambania tuhakikishe tutakuwa na shule wapi? Kiegeani. Kwa hiyo wale wa kidato cha 5 na cha 6 wakishafaulu hapa wanakwenda wapi? Wanakwenda zao Kitomondo. CCM oye. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kipindi hiki cha miaka mitano kwenye shule yetu ya Kitomondo yafuatayo yalifanyika. La kwanza, Mwanzoni mwanzoni kabisa wakati tunaingia tulikuta maabara zetu pale Kitomondo zina hali mbaya sana, hazijakamilika, lakini zilikuwa hazina vifaa, hazina miundombinu yoyote ya kimaabara. Kwa hiyo katika kipindi kifupi kabisa tulihakikisha kwamba maabara zetu zote tatu zinafanyiwa ukarabati na zinakuwa ni maabara za kisasa. Lakini tumefanya ujenzi wa madarasa mawili katika shule ya sekondari Kitomondo, lakini tumejenga tena madarasa mengine matatu na yale mawili yanakuwa mangapi? Matano. Kwa hiyo wale wanaokasirika ni vema tu wakasirike, na wakiona kwamba wamekasirika sana wanaweza wakachukua kamba wakajinyonga. CCM oye! Maana ndio ishafanyika, tutafanyaje? CCM oye! Lakini sambamba na hiyo tulikuwa na mabweni mawili ambayo yalikaa pale kwa muda mrefu sana, yalishindwa kukamilika. Naomba niwape habari njema, katika kipindi hiki kifupi cha miaka minne mitano hii tumeweza kufanya ukamilishaji wa mabweni yale yote mawili, na hivi sasa tunapozungumza mabweni yale yanatumika na wanafunzi wetu. Makofi mengi tafadhali. Lakini shule yetu ya Kitomondo toka uumbwe ulimwengu ilikuwa haijawahi kuwa na bwalo la chakula. Watoto wetu wanakula machakani. Wakichukua chakula, huyu kakimbilia darasani, huyu kakimbilia chini ya mwembe, huyu kakimbilia chini ya mkorosho, huyu kaenda uwanja wa mpira. Wanakula hivyo, wanakula kama ndege. Katika kipindi hiki ndugu zanguni, tumepata fedha, tunajenga bwalo pale kubwa la chakula la kuingia wanafunzi zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja, na shughuli inaendelea pale. Lakini sambamba na hilo, baada ya kukamilisha mabweni yale mawili, tumeona bado pale Kitomondo kuna haja ya kuongeza mabweni mengine. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, naomba niwape taarifa, tumepata fedha na kuna bweni jingine pale linaendelea na ujenzi. Kwa hiyo tulikuta mabweni kama mawili pale, lakini katika kipindi cha miaka hii mitano mtakuta kuna mabweni matatu tumejenga. Lakini juzi wakati nilipopata hizi pesa za dongo pale, nikaziona pesa nyingine zinanyemelea nyemelea, tunakwenda kutundika bweni jingine la nne pale katika kipindi cha muda mfupi ujao. CCM oye! Alafu kipanga kipanga kipanga. CCM oye! Ndugu zangu, niondoke kidogo kwenye eneo la elimu